Hello guys, hello everyone. Hope mko poa, hope mko fine. Guys, if this is your first time to come across this video or my videos, kindly consider subscribing and feel much welcome. For the returning subscribers, feel much welcome. And so guys, hapa naona something is not adding up. Hapa kuna kitu yenye inaendelea kubwa sana. So wenye wanaweza kuangalia wanaona vizuri mambo ingine si bure. Kwanza tulianza kulaumu Elvis kwa kufungua mlango, na saizi ndio huyo Freddy amekuja yenye wao wenyewe hawajielewi. Elvis Tycoon hajielewi, hata hawajui kama kuna kitu imefanyika, sababu I think sababu ya hiyo ndawa wamepuliziwa hiyo ndawa, sijui inakuanga ndawa gani, sababu inaonekana ni dawa yenye ukimwagiliwa ile ndawa I think una forget, unasahau mind yako, unaanza kufikiria, unaanza kuropokwa ukweli. Mi sijui kwani ni dawa ya ukweli ama ni dawa ya nini, sijui inaitwa aje hiyo, sababu the moment umepakwa hiyo ndawa unaanzanga kuongea mambo ya ukweli, unafanyanga kitu tu vyenye umeambiwa ufanye. So sijui kwani ina affect akili haraka aje, sababu tumeona hata akina Elvis wakati DCI amefika kabisa kabisa hawajielewi. Then wameanza kupigana, wameanza kupigana hapo. Freddy ako na machungu, hataki kusikiza. Ngai si bure, si eti ni sababu ni DCI, ni sababu wale watu wanatumia uchawi. Kuna spirit, there is spirit yenye ina confuse watu. Kuna that spirit of confusion, and I said it again to my previous videos for those who used to listen, na nikasema we need to pray a lot about that spirit, spirit of confusion, spirit of delay. Hizo spirit zinapelekana zote mbili. Zinapelekana hivyo haziachani, sababu hii confusion kama sasa Freddy aliacha wamechangisha pesa na akatoka akaenda. Immediately anasema venye tu nimefika kwa nyumba mkanipigia simu. That means hata kama hawa watu walikuwa live, akina Bravo na timu yake, hata kama walikuwa live, walikuwa tu hapo karibu na ofisi ya Senior Dave. Ni kama walikuwa wamejificha mahali wana watch hiyo live. So immediately Freddy ametoka, wakaambiana tuingie sasa, na wameangalia vizuri wakajua that simu imeachwa na Elvis, so tukiingia hapa kwa Elvis tutapata hiyo pesa, sababu kama simu ingeenda na Freddy wangefuata Freddy. Are you getting me? So hawa ni watu wenye tulianza life na wao pamoja na wana watch na wanasikiza kila kitu. So everything that you are doing, mnafaa mjue hawa watu wanafuatilia. Shetani yako kazi pia, shetani anawawinda pia, sababu hii vita unaona hawa wakipigana hapa, hii ni kitu yenye imetengenezwa kutoka mbali, ikarushwa na wakaambiwa, mkienda mkichukua hiyo pesa tutawarushia ile spirit ya vita, wapigane wakae pale, wako confused, wako confused. That is what is happening guys. Hata hiyo ya Elvis kufungua mlango bado sioni kama alikuwa Elvis. Naona it like it was controlled by something from far. Naona kama kuna uchawi ilikuwa imefanyika, kukaambiwa mkifika pale watafungua mlango. I think guys you know the way uchawi works. Kwanza kwa watu wenye hawaombi, and I don't know why how Team Senior Dave huwa hawana ile nini, let us pray, tumeenda, let us pray, tumefika hapo, acha tuombe, tukemee hizo spirit. Hawananga hizo. Na hata venye watu wanasema that channel ya Senior Dave iko hacked. That channel is not hacked. The only Facebook account ndio ilikuwa hacked. Na Freddy akapost akasema that Facebook account of Senior Dave is hacked but the channel is okay. It's true the channel is okay. Na tukaona hawa wamepost ID ya Senior Dave, which is very bad.
So wale watu wenye wanafanya hiyo kazi ni hawa Elvis na Tycoon. Kwanza Tycoon anjiele yangu kabisa. So hakuna channel yenye imehakiwa. Na hiyo ID venye wamepost, it not safe. Sababu inaonyeshana mahali Senior Dave alizaliwa. I think guys you know ni nini kinakuanga contained in ID. So inaonyeshana mambo mingi sana, which is so weird na si vizuri. It good kama wanaweza itoa waposti something else, na sijui ni nini iliwapelekesha mpaka wakaweza kuposti hiyo ID. So guys, hii vita si rahisi. Hii vita inahitaji watu wako kwa maombi throughout, even when you are walking you are talking to your God. Ndio wale watu wakikukuta pale, hiyo uchawi yao isiwa confuse. Na wale si watu wa kufesiana na wao ati mnaongea mkiwa mmekaa chini, sababu kitu ya kwanza tumeelewa hao watu wako na hizo ndawa na ni kitu mbaya sana. Hawa vijana hata nimewahurumia, nikasema hawa si watakuja kuharibiwa akili na hizi ndawa. Sababu si mara ya kwanza Elvis kupatana na hiyo ndawa. Mi I think inaweza enda hivyo iharibu akili ya mtu, ukute mtu amekaa tu throughout ako confused. Mambo ingine sijui, shetani ako kazi, shetani ako kazi, shetani anajaribu juu chini venye hatutapata Senior Dave, lakini sababu tuko na nguvu za Mwenyezi Mungu. I still guys I believe hata kama wanaleta hii confusion yote ya kuchukua pesa, ya kufanya nini, ya kwenda hadi na bags, bado Senior Dave tutampata, tutampata. Lakini hao vijana si wametandikwa na Freddy jameni. Yaani El Tycoon anakufia makosa ya Elvis. Elvis hata akumbuki kwenye alipiga simu. Elvis hata akumbuki kwenye alitanja Anita. Hiyo ndawa ni dawa ya aina gani? Ina confuse, yani inakuiba akili kabisa, we unaenda. So guys, tuzidi kuomba. Me I think hata mmezoea video zangu ni tuzidi kuomba. Tuzidi kuomba, tuombe tu Senior Dave apatikane. Tukipata Senior Dave ni hivyo, tutatulia tu. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.